Bwana, sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, vinafanya game inachangamka, vinafanya game inazidi kukua. Kipindi hiki cha karantini tunasema kwa sababu kila mtu amejifungia kwenye nchi yake, licha ya kwamba tunafahamu sasa hivi Tanzania tayari tumeweza kufungua airport yetu. Sasa nchi mbalimbali sasa zinaweza zikadhuru Tanzania na kuweza kujionea vitu mbalimbali, yani wale watalii nazungumzia, au vipi bwana? Sasa bwana, kule YouTube, huku YouTube nasema hivyo ni mji ambao unajitegemea kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea, vinafanyika, ambavyo vinafanya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanaenjoy na vitu kama hivyo. Bwana, mapema wiki hii HARMONIZE na msanii wake Ibra waliachia track ambayo inakwenda kwa jina la One Night Stand. Umeona bwana, bonge moja la track, moja ya ngoma ambayo imesumbua sana wiki hii ikawa ipo pale, lakini pia ilikuwepo ngoma ya Roma Mkatoliki pamoja na Stamina, ama wote kwa pamoja wanaitwa Rostam, ambayo inafahamika kama Kaka Tuchati, ambayo ikawa imeshikilia namba moja ile. Umeona bwana, ikakaa kwa siku kadhaa, siku kama 4 hivi, lakini baadaye akaja HARMONIZE pamoja na Ibra na msanii wake wakaja wakatikisa tena pale kwenye zile chat za YouTube, kwenye zile trending za YouTube ambazo sasa hivi rasmi msanii kutokea record label ya WCB ambaye ametoa nyimbo siku 5 zilizopita akiwa hajakamilisha hata wiki, amekuja on trending namba 1. Kwa hivyo ameweza kuwapindua HARMONIZE pamoja na msanii wake, lakini pia Rostam, ambapo Roma na Stamina amewapindua na kukaa namba 1. Nimekwambia mapema kabisa Rostam ndo alikuwa namba 1, lakini akakaa ndani ya siku 4, then HARMONIZE na Ibra wakaja kukaa kwenye ile namba. Ikumbukwe nyimbo ya HARMONIZE na Ibra ipo kwenye account ya HARMONIZE. Kwa hivyo kuna nguvu fulani, tunafahamu account ya HARMONIZE na subscribers wengi sana. Kwa hivyo nyimbo kuweza kufanya vizuri ni kitu kidogo tu na ni rahisi. Kwa hivyo na Ibra akawa ametoa sababu kwamba aliona kwamba ili nyimbo yake iweze kufika zaidi ni vyema ikaa kwenye account ya HARMONIZE, na tunafahamu HARMONIZE tayari amekuwa ni msanii mkubwa Tanzania, msanii mkubwa Afrika Mashariki, msanii mkubwa Afrika kwa ujumla. Umeona bwana. Kwa hiyo nyimbo ikaja baadaye ikampiku Roma ikakaa pale. Wakati huo ZUCHU alikuwa anakuja akiwa namba 3 huko. Sasa leo rasmi ZUCHU ameweza kuwapindua hawa wote na yeye ameamua kukaa namba 1 pale juu kwenye trending za YouTube. Na katika kuendelea kuchachafya au kuchakaza ile namba 1 pale juu, DIAMOND Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram alipost screenshot ambayo inaonyesha kwamba ZUCHU yuko namba 1 pale Insta, pale YouTube. Na ili post hiyo akawa ameisindikiza na caption nzito ambayo ilikuwa inasomeka kwamba akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe bila janja janja, unapendwa sana at official ZUCHU. Amemtag hapo. Umeona bwana. Sasa hii ina tafsiri gani? Hili ni dongo la dhahiri ambalo hatuhitaji kutumia maarifa mengi sana kuweza kujua ni nini ambacho ZUCHU au DIAMOND Platnumz ameweza kukimaanisha kwenye hii comment yake. Ni tayari anakuwa kama anamzungumzia HARMONIZE ambaye yeye msanii wake ni Ibra. Ikumbuke ile nyimbo ni ya Ibra, kwa hivyo anamzungumzia Ibra ambaye nyimbo yake hajaweka kwenye akaunti yake mwenyewe, ameweka kwenye akaunti ya HARMONIZE, hiyo ikiwa ni sehemu ya janja janja kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz ili nyimbo hiyo iweze kufanya vizuri. Lakini binti kutokea record label ya WCB ZUCHU amewapiku hivyo hivyo licha ya nyimbo hiyo kukaa kwenye akaunti ya HARMONIZE. Kwa hivyo amempiku HARMONIZE na kuamua kukaa namba 1 pale juu. Hicho ndicho kitu ambacho DIAMOND Platnumz amemsifia ZUCHU pale juu kwamba akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe bila janja janja, unapendwa sana ZUCHU. Kwenye comment section pale Sallam SK akapita akasema, niliongea na Babu Tale akaniambia mie ndio namba 1 kwenye kuchagua wimbo. Nikufahamishe tu kwamba huu wimbo ni moja ya favorite song za meneja Sallam SK katika ile EP nzima ya ZUCHU. Wimbo ambao ulikuwa unapendwa zaidi na Sallam SK ni huu wimbo wa Nisamehe, na ndio maana siku zote Sallam SK huwa anapita kwenye comment section na kucomment vitu tofauti tofauti kujisifia kwamba yeye ni moja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye huu wimbo ambao sasa hivi ndio umekaa namba 1 on trending kule YouTube. Lakini Nikufahamishe tu kwamba wimbo huu una views zaidi ya 730,000, lakini ule wimbo wa Ibra pamoja na HARMONIZE una views wengi zaidi kuliko wimbo huu kwa sababu wenyewe tayari umeweza kugusa views milioni 1.9, lakini ule wa Rostam wenyewe una views milioni 1.8. Kwa hivyo ZUCHU kwenye views bado hajafanya vizuri, licha ya kwamba tunaweza kusema huenda akawafikia kwa sababu nyimbo yake ina siku 5, lakini nyimbo ya HARMONIZE ina wiki nzima, wakati pia wimbo wa Rostam una wiki nzima. Hayo ndo ambayo yanaendelea huko mjini YouTube, hapa mjini YouTube. Yeah, sasa hivi tayari ZUCHU yuko namba 1, watu wanatamba tu. Na kwenye comment section pia alipita Lukamba Official, akacomment kwamba basi tuachie chupa letu maana mdogo wetu kasha kalisha. Hii inamaanisha kwamba anamhalat au anamshtua Diamond Platnumz aweze kuachia ngoma yake kwa sababu ZUCHU tayari ameshakaa namba 1 pale. Sasa kwa nini wao wasiweze kuachia ngoma Diamond Platnumz ambayo ndio inakuja? Na hii inaonyesha kwamba ngoma inayofuata kutokea WCB itatoka kwa msanii Diamond Platnumz ambaye ndiye CEO wa hiyo record label ya WCB. Bwana, mambo ni mengi sana, niandikie maoni yako. Wewe una maoni gani kwenye hili la ZUCHU kukaa namba 1 pale, HARMONIZE kushushwa, Rostam kuendelea kupambana kwenye nafasi ya 3 kwenye trending?